Naam, leo studioni tuko na mgeni ambaye si mwingine ni Alatanga au maarufu kama Lutondwe Nyagawa. Yeye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi na siasa. Yuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia changamoto ambazo zinawakumba wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga. Kikubwa hasa ni kinachoendelea hapa nchini. Karibu sana Bwana Alatanga Nyagawa kujadili kuhusiana na changamoto za machinga.
Asante sana, ninawashukuru sana kwa kunikaribisha. Nashukuru sana kwa kusema juu ya mada hii ya ndugu zetu wa machinga ambayo sasa inaendelea hapa Tanzania. Tuseme ni agenda ambayo imeibuliwa katika mazingira ya kutatanisha kidogo, kwa sababu ni agenda ambayo sasa hivi kwa siku mbili tatu hizi ndio ambayo sasa ni inajadiliwa zaidi katika mitandao ya kijamii, lakini katika vyombo mbalimbali. Ni agenda muhimu sana, na Watanzania wajue kwamba swala tunapotaja machinga, licha kwamba tafsiri yake imeendelea kubadilika siku hadi siku, lakini ni jambo ambalo tafsiri yake watu wanaendelea kuelewa machinga maana yake nini. Mara ya kwanza machinga ilikuwa ni wale wa vijana au watu wanaozunguka na bidhaa mitaani, lakini sasa hapa Tanzania hii tafsiri imekuwa pana zaidi, hata wale wanaofanya biashara ndogo ndogo nje ya utaratibu au kwenye biashara ambazo za kiwango fulani cha thamani kiwango fulani wanaita machinga. Kwa hili jambo, baada ya rais wetu juzi hapa kutaka kusafisha miji hapa Tanzania, imetokea pengine tafsiri kubwa sana kutoka kwa watekelezaji wa zile amri, hasa viongozi katika halmashauri, katika miji na katika maeneo mbalimbali. Kila mtu, kila mkoa umeanza kutekeleza zile ile tamko la rais kwa vile ambavyo walielewa. Sasa binadamu mara nyingi akisema mtu anatafuta namna nzuri ya kufanya au anataka kutaka kulazimisha kile kuelewa kile jambo ambalo mkubwa wake amesema. Rais aliposema tangazo la kusafisha miji na kuwekea mpango mahsusi hawa machinga, viongozi wengi katika manispaa, katika halmashauri na maeneo mbalimbali wamejitokeza kuanza kutekeleza. Na kinacholeta shida na kinacholeta mjadala katika jamii ni ile tabia ya watendaji kutaka kutumia mifumo ya kikoloni kutekeleza amri ya rais. Jambo hili linaleta kero kwa Tanzania. Watanzania wanakosa amani kwa sababu mifumo ya kikoloni inataka kutumika kwenye tamko zuri rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeshuhudia katika miji yetu mgambo wameshika bakola zao, wanatisha watu, watu wanakimbia barabarani, watu wanabomoa vibanda, wanabomolewa vibanda vyao bila sababu, na hii inaleta chuki kubwa. Mheshimiwa Rais Magufuli, rais wa awamu ya tano katika nchi ya Tanzania, alisema unapo deal na swala la machinga ni lazima uangalie vitu vingi. Unaangalia habari pia, hali ya hewa ya kisiasa katika eneo husika nakaje, kwamba hivi nikigusa hili jambo hili kisiasa itakuwaje. Na Magufuli alikusema hawa wanaotekeleza amri hawa mara nyingi sio wanasiasa, wala hawapigii kura ili wapate madaraka. Ni wale wanaoteuliwa, ni wale ambao wanaajiriwa kutokana pengine na taaluma zao. Kwa hiyo hawajali kwamba hii siasa katika eneo hili inakwendaje. Kwa hiyo hili jambo, ndugu mwandishi, limeleta sintofahamu kubwa katika nchi kutokana na tafsiri wanaotafsiri hawa wataalamu wanaotaka kutekeleza hii amri ya rais wa Tanzania.
Yanapofanyika haya yote, tunatazamaje machinga wana umuhimu gani kwenye sehemu ya uchumi kwenye taifa hili?
Kwa kweli machinga kwa taifa la Tanzania imekuwa ni kiungo muhimu sana cha uchumi. Machinga ndio ni break au ni shock absorber inayozuia vijana wetu wasiwe wezi, inayopunguza hata tatizo kubwa la ajira inayokumba taifa la Tanzania. Vijana wengi sasa hivi waliomaliza vyuo vikuu, vyuo vikuu vya Tanzania sasa hivi vinakaribia kutoa vijana kwa mwaka wanaomaliza degree na elimu ya kati zaidi ya 200,000. Maana yake nini? Hawa wote kwa mwaka wanajaa mitaani. Sasa kule mitaani serikali yetu ya Tanzania hajafikia uwezo wa kuajiri hata nusu ya hawa wanaomaliza vyuo. Kwa hiyo wakija huku uraiani wanalazimika kupambana sasa na hali zao. Wanalazimika sasa kutafuta namna gani wanaweza kusurvive. Ukienda kwenye sehemu ambao mafundi ujenzi wanaendesha shughuli zao, wale wanaochukua udongo kupeleka kwa fundi mkuu ni vijana wa chuo kikuu. Wako pale wanahangaika.
ili apate shilingi 3,000 kwa siku. Wanaochukua matunda kwenye masinia wengi ni vyuo vikuu, wamemaliza degree, hawana namna. Hawa vijana waliomaliza vyuo vikuu ndio wamejaa mitaani leo. Hawa vijana wa chuo kikuu ambao wazazi wao waliuza mashamba, waliuza nyumba, waliuza ng'ombe, wanamaliza vyuo vikuu hakuna ajira, ndio wanakuja barabarani. Leo mtendaji wa serikali from nowhere anatoa oda kwa kutumia mgambo kuwanyanyasa wa vijana. Ndugu zangu, kule Tunisia, mgogoro mkubwa wa vita iliyotokea Tunisia ilikuwa ni vijana wa vyuo vikuu waliomaliza, waliokosa ajira. Mimi nadhani pengine watawala, watu wenye madaraka katika nchi zetu, pengine hawana watu wa kufanya tafiti za ukweli, kujua tunaweza kuhandle namna gani tatizo la watu kutokuwa na ajira. Mtu mkulima mmoja akitangaza kwenye mji fulani kwamba kuna shamba linalimwa huko, nataka wafanyakazi 10, 20, wanaojitokeza kuomba kazi ya kwenda kulima sio watu wawili watatu, ni maelfu ya watu. Mimi nahitaji wafanyakazi 10, wanajitokeza watu 1000. Kwa hiyo tunaweza kujua ugumu wa ajira unaopatikana katika taifa hili. Leo machinga wanakwenda kwenye maduka makubwa, wafanyabiashara wakubwa wanaowapa pengine bidhaa ndogo ndogo watembeze mitaani humo, wauze ili wapate riziki. Leo mtu mmoja amejadili, sio ameamkaje huko nyumbani kwake na kwenda tu kusema leo mimi sitaki machinga wapite mtaa huu, mimi nataka nifanye ABCD, nataka mji uwe safi. Hivi uchafu ni nani? Uchafu ni takataka hii makaratasi yaliyopo kwenye barabara, au uchafu ni watu wanaotembea barabarani? Mimi nilidhani tungekuwa tuko makini katika taifa. Machinga ni zao, ni matokeo ya nchi kutokuwa na mikakati mizuri ya kutafuta ajira kwa watu wetu. Mikakati imekwama. Idadi ya watu wanaokwenda kwenye miji inaongezeka kila kunapokucha. Namna ya kutafuta pesa, mbinu za kutafuta fedha zinazidi kuwa ngumu. Watu wanachoma mahindi, wanatembeza socks za mitumba, wanafanya biashara za kawaida sana kwa mitaani. Eti mgambo unatokea, unakamata hiyo bidhaa ya mtu ambaye anahangaika, unanyang'anya hiyo biashara, unatumia ubabe kufukuza watu. Leo Watanzania wanageuka kama sungura wa kufukuzwa. Tumezoea kuona Wahabeshi wakitoka kule Ethiopia, kutoka Somalia, wanakimbia kwa ajili ya shida zilizopo nchi zao. Watanzania hatujafikia level hiyo ya kutaka kuanza kufukuzana na watu. Hawa watu wanalisha familia zao. Unapombughudhi mfanyabiashara mdogo unakosea sana. Mimi nilidhani viongozi wetu wa kisiasa, viongozi wetu wa serikali, majukwaa ya kuongea na hawa wadau wa biashara machinga yapo. Itisheni mikutano. Hawa watu wana mawazo. Hawa watu sio roboti. Wangekuwa ni roboti hawa vijana hawa tungeweza kuwa tunaamua tu, tunataka kuanzia kesho saa 4 nende kulala, tunataka kuanzia kesho nende mkafanya 1 2 3. Haiwezekani. Hawa ni wasomi, hawa ni binadamu wenye akili vizuri, wanalisha familia zao, wana survive kwa kufanya hizo shughuli. Hata maeneo, kwa mfano, tunapanga hii miji yetu, tunataka tuwapeleke kwenye maeneo yale, maeneo ambayo wanatakiwa kupelekwa yafanyiwe utafiti wa kutosha. Huwezi kwenda kutega ndezi huko porini huko mahali ambapo ndezi hawapiti. Huwezi ukapeleka biashara ya kuchoma mahindi kijijini huko, kwamba mkaochomee mahindi huko kijijini ambako hakuna watu. Biashara nyingi zinahitaji idadi ya watu, zinahitaji maeneo rafiki, na wanaojua kwamba ni eneo gani rafiki kwa ajili ya biashara ni wachumi wetu, lakini na wale wadau wenyewe wanaouza zile bidhaa. Huwezi ukasema mimi nakwenda kuuza numbu kule kijijini Idunda huko, kule ndio wanalima. Numbu zitauzwa tu sehemu ambao kuna msongamano mkubwa wa watu. Unapeleka huko Mgendela itu akauze numbu. Mgendela kuna watu gani kijijini huko? Hebu peleka maeneo rafiki. Kwa hiyo swala la machinga ni swala gumu. Hatuwezi kutatua swala la machinga kwa hoja nyepesi nyepesi. Hawa viongozi wetu wafanye kila juhudi. Tanzania ina utajiri wa watu waliosoma. Tumesema wanaomaliza vyuo vikuu wako wengi sana. Wana mawazo hao watu. Waombe msaada, wafikiri tunatatuaje hili tatizo hili. Ukiwa peke yako ukasema mimi nina majibu ya matatizo ya watu, huwezi. Majibu ya watu yana mambo mengi. Tunaangalia kisiasa, kiuchumi.
Kiuchumi mambo yanakwendaje? Kwani nani huyu machinga ana impact gani katika uchumi wa halmashauri zetu? Anazalisha kitu gani? Na kama anazalisha, ni namna gani tunaweza kutrap, yani kuchukua ile mafedha yake aliyonazo, akili yake, ile ujuzi wake, ili iongeze pato la halmashauri? Ni namna gani? Sio swala kufukuzana fukuzana tu. Mimi nilikuwa na kweli, mimi kama Mtanzania siridhiki sana na kutumia mgambo au polisi. Mnatumia polisi kwa ajili ya biashara. Haya mambo yataumiza sana watu.
Naam, ulimsikia mkuu wa wilaya jana alizungumza kwamba lengo ni kutaka mji uwe na mpangilio mzuri, lakini pili kuwe na mazingira safi kuelekea kupata manispaa labda, na akaainisha maeneo ambayo wafanyabiashara wa kila aina wanatakiwa waelekee. Umeona kuna shida gani kama hilo litatekelezeka?
Ni msingi, ni jambo zuri sana. Mkuu wa wilaya wa Njombe baada ya mgogoro mkubwa wa wafanyabiashara siku 2-3 zilizopita, jana kweli ametoka na statement, ameongea kitu chenye mashiko. Na imani wa Tanzania wamemsikia, watu wa Njombe wamemsikia, amesema vitu vyenye hoja. Na zile hoja zilitakiwa zitolewe hata kabla ya kuanza ile zoezi la kwanza kukimbizana na mgambo huko. Unatumiaje mgambo? Mimi kwa kweli kutumia mgambo, ninasema silaha ya kutumia nguvu iwe ni silaha ya mwisho kabisa, baada ya mbinu zote kushindikana. Unatumia mgambo kwa ajili ya usalama. Unatumia polisi baada ya kuona kila kinachotakiwa kiende kimeshindikana, unatumia polisi. Lakini isiwe ndio jambo la kwanza tu mgambo mgongoni unatembea naye na kirungu. Sasa unaona aibu, tunatia aibu. Mnapigana barabarani, watu wazima, watu wanapigana barabarani. Karne ya 21 mnapigana mgambo. Ameshika kirungu na mwananchi amechukua ngumi, wanapigana barabarani. Mambo ambayo sio sawa, sio staarabu. Nchi iliyostaarabika watu tunajadili.
Jambo la machinga limekuwa la muda mrefu, bila shaka unajua, na ni uongozi wa tawala tofauti tofauti umekuwa ukijaribu. Hata DC aliyepita Ruti Msafiri alijaribu likakomea sehemu, na sasa hivi hawa machinga ambao wameondolewa, unaosema wameondolewa kwa nguvu, walikuwa wameshapewa taarifa kwamba watakaoondoka wakakaidi. Huoni kama ilikuwa ni sahihi kwa serikali kutumia njia ya mgambo kama ilivyofanya?
Ni kwamba hili tangazo tuliona linapita kwenye vyombo vya matangazo, magari inapita, tunaomba muhame, tunaomba muende wote soko kuu mkajae mle. Sasa mara nyingine haya mambo haya, ushirikishwaji unapokuwa kidogo, pengine nia ya mtu moyoni inakuwa ni nzuri kwamba tunataka tuone mji wetu unameremeta. Unajua kuna ukitembea barabarani utakutana na wadada wamesuka nywele, wametengeneza na wigi, nywele zingine sio wamechukua Ulaya au wapi au India au wapi, wanapendeza. Nia ya kuchukua zile nywele nyingine huwa wanachukua zina rangi ya wazungu, ni gold, sio? Sasa ukiuliza we dada, kwa nini umechukua nywele za mzungu ndio upendeza? Mimi nataka nipendeze kama mzungu. Na sasa kupendeza kama mzungu mpaka yuko pale, kuna process nyingi zilichukua, kuna hatua nyingi zilitumia. Hata Tanzania tunaweza sasa tunataka tuwe wasafi kweli, tutembee barabarani wasafi. Hujatengeneza barabara nzuri, yani ni vumbi tu, yani hujafanikiwa miundombinu ya uhakika, maji, mifumo ya maji uko sifuri. Sasa ni kweli ni hatua, lakini mimi ninachosema swala la usafi wa mji ni muhimu sana, ila unaufanyaje usafi? Unajua kuna watu huwa wanaoga halafu wanaoga usoni, wanaacha miguu inanuka, wanaacha sehemu nyingine inanuka. Mimi nasema hakuna mtu anapinga kuwa mji msafi, lakini usafi hutumii ubabe. Tumieni hekima, elimisheni watu. Unajua iko hivi, hili kabila ambalo kwa mfano linakaa mkoa wa Njombe linaitwa kabila la ndugu la Wabena. Katika historia ya dunia Wabena hawajawahi kupigana, hawajawahi kuanzisha vita, hawajapigana na Wahehe wala Wasangu wala nani, hawajawahi kupigana, hawajawahi kuanzisha vita. Ni kabila la staarabu, ni kabila ambao wanaingia kwenye dialogue, wanataka kujadili, wakielewa wanafanya. Wabena hawana shida. Mtu kitaka kutumia ubabe hapa watu watachukia. Wakichukia tutaona moto wake. Utakuja kwenye uchaguzi hapa kesho, haji mtu kupiga kura. Utaharibu mfumo wa siasa, utaharibu kila kitu kilichopo Njombe. Wana Njombe wameshatulia. Hawa machinga ni matokeo ya mikakati ya serikali kufeli. Kama Njombe kunakuwa na watu ambao wako vizuri, Wachumi wazuri wanaanzisha kiwanda ambacho kitaajiri watu 1000 kwa mfano. Hapa mjini utamuona mtu anatembea barabarani. Leta viwanda viwili tu vya kuajiri watu 2000 2000. Watu watakwenda kwenye viwanda. Wape shughuli ya kufanya, Wananjombe wanafanya. Wananjombe sema amkeni saa 12 mkafanye kazi, wanaamka. Mimi nadhani dawa ya kutatua haya matatizo tunahitaji kwenda shule. Tuende shule, tukajifunze shule jinsi ya kutatua matatizo. Watu wakijifunza jinsi ya kutatua matatizo, hakuna shida Njombe. Njombe mijitu hii inafanya kazi vizuri tu. Ukisema nenda shambani imejaa, inakwenda kulima shamba. Ukienda kwenda wapi, watu wa Njombe hawana shida. Wanachukia sana kitendo cha mtu mmoja kutaka kutumia nguvu kuwasumbua sumbua. Wewe unamvunjia kwa mfano ka kibanda kama mama mjane, unavunja kibanda, unagombana na watu wa mitaani wadogo wadogo hao hata umri haujai kwenye kianja. Hili jambo mimi nasema tunahitaji kwa kweli kuwa na nia njema, kujua philosophy ya mkoa wa Njombe watu wakoje. Unajua wakati wakoloni wanatawala nchi hii, kulikuwa na kitu kinaitwa district profile. Anapokuja kwa mfano mkuu wa wilaya katika eneo la Njombe, ukienda pale makumbusho Dar es Salaam utaona vile National Archives, utaona wakoloni walikuwa wanaandika tabia ya mikoa na wilaya ili kiongozi anapokwenda katika eneo hili ajue mila za maeneo hayo badala ya kutumia ubabe. Kwa hiyo mimi ni shauri tu kwamba zile district profile zifuliwe. Wakati wa ukoloni wenzetu walitengeneza district profile, kila eneo watu wajue tabia zao zikoje, ili uweze unapotaka kutawala eneo hilo ujue hawa watu tabia zao zikoje, ili niende nao tunafanyaje. Ndio.
Mheshimiwa, bila shaka utakuwa unajua kwamba serikali ya awamu ya 5 iliweka utaratibu wa vitambulisho vya mjasiriamali.
Ndio. Ndio.
Ilifanikiwa kwa kiasi gani na pengine kuna shida gani kwa sasa serikali ya sasa pia ingeendelea na utaratibu ule?
Ni swala la vitambulisho vya ujasiriamali lilitamkwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitamka neno inakuwa ni sheria, huhitaji kubishana nayo. Magufuli alikuwa ni rais wa nchi hii, alitamka juu la vitambulisho vya ujasiriamali na lile halijafutwa. Hakuna mtu aliyekuja kusema tamko la Rais Magufuli limefutwa. Wafanyabiashara wawe na vitambulisho vya ujasiriamali. Na juzi juzi hapo tumesikia kwamba tunataka tuboreshe vile vitambulisho viwe na picha. Ni swala la utekelezaji. Mimi sielewi nimeishia wapi, lakini ni swala lilotamkwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni serikali hii aliyekuwa anaongoza chama hiki hiki alitamka hili neno. Kwa hiyo hili ni swala liko halali kabisa. Na taarifa za kiuchumi katika Tanzania inaonekana machinga wamezalisha fedha nyingi sana katika nchi. Ni msaada sana katika pato la taifa na wanatakiwa kuheshimiwa.
Machinga walio wengi kwa hapa Njombe mjini wameelekea soko kuu ambako huenda idadi ya wafanyabiashara watakao kuwepo pale inaweza ikawa imeongezeka na kukawa na mzunguko mkubwa. Kama wachumi mnaonaje?
No, swala la soko kuu kuwa na watu wengi ni kwamba ni swala tu la watu pengine watawala kutokuelewa vizuri. Lile soko lilichorwa na likawekwa mahesabu ni watu wangapi watakaa kwenye soko la Njombe kwa mfano. Ni soko zuri. Taarifa za awali zilisema ni watu 450 nukta. Lile soko lilitengenezwa kisasa kwamba hili soko litatumika kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya utawala, mabenki yawemo kule, mahoteli yawemo mle, na idadi ya watu ambayo ni standard iwepo mle. Watu waingie sokoni, waone bidhaa zinauzwa vizuri, wafurahie kwenda sokoni, kwa maana ya kwamba ni sehemu ya utalii kwa Njombe. Kwa hiyo maana yake nini? Idadi ya wafanyabiashara katika soko imeainishwa kwenye mishoro. Kwa mfano, soko letu kwenye hatua za awali tulisema hakuna kuweka mabanzi, hakuna kuweka mambao. Leo nenda sokoni, yamejaa mabanzi, yamejaa mambao. Watu ni wengi kuliko bidhaa zilizomo. Soko kuu la Njombe watu ni wengi kuliko bidhaa zilizomo. Na sasa ni mchumi wa namna gani anayeamini kwamba ukiwa na wafanyabiashara wengi kwenye soko, ukijaza watu ndio utafanya biashara? Mimi nidhani pengine hii ni mawazo, tunapishana kwenye kufikiri. Mimi nilidhani soko lingebaki na ubora wake 100%, Likibaki kwa idadi ambayo tulikubaliana watu 450. Maeneo ya kufanya biashara Njombe hii ni mengi. Yako maeneo ambayo yakipangwa vizuri watu watafanya biashara. Kujaza watu sokoni, sasa hivi tunapambana na ugonjwa mkubwa duniani, corona, ambao wanataka mtu na mtu iwe ni mita 1 at least. Leo unataka kusogeza kwenye zero distance, halafu unapambana na corona. Tunafanya maigizo. Hakuna sababu ya kujaza watu soko la kula Njombe idadi yoyote kwamba wafanyabiashara wote wa vocha muingie kule sokoni. Hatupingi matamko ya serikali. Hatupingi matamko ya serikali. Tunakwenda kwenye logic. Hivi kama kila anayefanya biashara fulani, anayeuza mboga mbichi mbichi, matunda aingie sokoni, wanaouza wako wangapi? Wakiwa 10,000 wataingia sokoni mle? Wakiwa 8,000 wataingia mle? Wakiwa zaidi ya 400 hawataki kuingia mle. Tutafute mbinu mbadala ili watu wafanye biashara. Kwa hiyo mimi kwangu, kwa mfano, tamko la juzi juzi la kutaka watu waende sokoni wote wenye mboga mboga nini, lilikuwa ni tamko ambalo halikubaliki. Watanzania hatutumii friji kwenye chakula. Watanzania tunanunua chakula kila siku, hatununui mwezi kama wazungu. Wazungu wananunua chakula kwa mwezi mara moja. Ndio wanakwenda sokoni wananunua, wanaweka kwenye friji. Watanzania ukiisha mboga na kesho wananunua nyingine, na kesho kutwa wananunua mboga nyingine. Tunataka tubadilishe utamaduni wa watu ambao hatujazoea. Ili kumbadilisha Mtanzania aanze kuweka mboga kwenye friji itachukua muda mrefu. Tunataka hata Ulaya kwenyewe jamani, mboga mbichi mbichi, mboga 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 na matunda, kila mita 100 kuna supermarket. Kila mita 100. Wewe unataka kilomita 2 eti waende kanunue mboga sokoni kule. Bajaji kutoka Chaugingi mpaka sokoni ni shilingi 500, kurudi shilingi 500, mboga shilingi 300. Kwa mimi kufuata bidhaa ya shilingi 300 niende sokoni. Tengenezeni utaratibu, tutengeneze utaratibu maeneo rafiki. Mita 100 hata mlemavu aenda kanunue. Hata mzee wa miaka 90 aenda kanunue mita 100 tu. Badala ya kuhangaika, wote tukue na one stop center. Kwenye mambo muhimu kama kuuza simenti tuwe na one stop center. Kuuza mambao tuwe na one stop center. Lakini kuna vitu ambavyo huwezi. Lazima tugawanye nguvu, tugawanye maeneo ya kufanya kazi. Vinginevyo haitawezekana.
Kwa mfano ukimpeleka mfanyabiashara mdogo machinga kwenye soko la Joshoni labda, au ukampeleka kule Sido, au umpeleke kule soko la Dodoma, tatizo litakuwa ni nini?
Ndio. Kuna bidhaa ambazo ukipeleka mfano Joshoni, unakuwa umemuua huyu mfanyabiashara. Kama unauza kwa mfano spare za magari, ukapeleka Joshoni kule kuuza spare za magari, kama ulikopa benki lazima ufungwe, lazima uuze nyumba. Kuna biashara nyingine ukipeleka eneo fulani zinagoma, huwezi kufanya. Kuna biashara unaweza tu kufanya eneo maalum tu, sio kila mahali. Biashara ya kuuza numbu huwezi ukapeleka na Joshoni, kwa sababu kule ni wakulima kama wakulima wengine. Huwezi kupeleka biashara fulani maeneo ambayo hakubaliki. Huwezi kuuza bidhaa. Yani mimi ninasema unaweza kufungua soko zuri sana sokoni. Tumetumia mabilioni ya fedha. Leo mwaka wa 4 wa 5 hakuna anayefanya biashara sokoni kule nani kule Joshoni. Kwa nini? Kwa sababu mipango mibaya. Ni mimi nachukia sana. Nachukia sana kitendo cha kuweka mikakati, yani kufanya biashara. Niliwaambia watu wa Njombe siku moja, wawindaji wa ndezi wana akili sana kuliko waliosoma Tanzania hii. Wakitaka kuwinda ndezi wanawinda, wanaweka mtego mahali sahihi. Wewe unatega si mtego wa ndezi ambayo hajawahi kupita mwaka mzima. Umenunua kamtego kazuri halafu unaweka mahali ambapo sio sahihi. Au utalazimisha ndezi wao wanapita huko. Unafanyaje ili mtego ufanye kazi? Ni gharama kubwa kweli. Ndio.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako ulifikiri hao machinga kabla ya kufikiria kuwajaza sokoni, na tuko kwenye janga la corona kama ulivyosema, pengine ni maeneo gani yalikuwa ni mazuri na kusingekuwa na madhara yote kwa biashara yao?
Ndio. Ndio. Mimi nilikuwa nadhani kwamba katika uchumi eneo ambalo ni zuri kwa kufanya biashara, kwa mfano katikati ya Njombe panaitwa CBD. Katikati ya Njombe hapa, haya masoko, kwa mfano hapa stendi ya zamani. Stendi ya zamani hapa kule nyuma kuna mabanda mabovu tu yamejengwa ya mabansi. Kule mahakama ya mwanzo chini kule kuna soko mjinga. Ni eneo zuri tu. Na hapa katikati maeneo haya yakapangiliwa vizuri, watu wanaweza kufanya biashara vizuri zaidi, badala ya kuwapeleka watu pembeni kusiko na huduma za muhimu. Mtu aende kufanya nini? Mimi nadhani Tukikaa kwenye mashauriano, Njombe hii ina watu wenye akili kubwa wengi. Watu wakae wajadili, tunafanyaje amani kutatua tatizo hili? Na tuwashirikishe hao wenyewe, wadau wenyewe wa machinga, tuwashirikishe vizuri. Hakuna haja kusema tulikuwa na wawakilishi wa machinga. Mwakilishi uliwachukua wapi? Ulitumia kigezo gani kufanya sampling ya kuwachukua hao machinga uliowachukua kwenye kikao? Hatudharau uwezo wa viongozi wetu. Tunadharau logics. Yaani hoja inakaaje? Na hii ndio uhuru wa kujieleza sasa. Tukipambana kwa hoja tutakwenda mbele. Mimi nasema pengine hawa watu wanaoamua maamuzi magumu magumu hawa wasione wao ndio alfa na omega. Waheshimu kwamba kuna watu wanaweza kufikiri zaidi.
Nikisema kilichotokea kuwaondoa machinga kwa nguvu, lakini pia kuharibu biashara zao. Tumeona pale stendi kuna mtu kamwagiwa nyama za kuku, na kama unavyojua kuku wa kienyeji ni gharama sana kumfuga. Nikisema hiki chote kitatekelezwa na serikali ya CCM na wewe ni kiongozi wa CCM, utaniambia nini?
Yaani hutaki mambo mengine, huhitaji hata kuuliza swali. Mambo mengine ni logics. Unaunganisha nukta 1, 2, 3, unaona tayari imejibu. Ndio maana mimi nasema kama mwanasiasa, maamuzi yetu ya kiutendaji lazima yaangalie sana mwafaka wa siasa katika eneo husika. Kwamba hawa watu wanataka kuomba kura kesho. Hawa watu wanatakiwa kuambia jambo jembo uliwaaminisha juzi kwamba we ni mtu mwema. Leo unabadilisha sura, unamwaga nyama za mtu. Mtu amehangaika, amekopa hela, amenunua nyama ya kuku, anauza wateja, umemwaga kwa ajili kutumia mgambo wako. Kwa nini usionekane wewe mtu wa ovyo tu? Hii si sawa. Hakuna haja ya kutumia mabavu mahala ambapo sio lazima. Watu wanaanza kukumbuka mambo ambao walishaanza kuyasahau. Wanakumbuka machungu walioanza kuyasahau. Mimi niseme kwa kweli, wa Tanzania, tuanze kuheshimu watu wenye sauti za chini. Zinaitwa passive voices. Zile sauti zile zina mambo mengi. Angalia tu mtu hata usoni anafikiriaje huyu. Tutoe heshima. Yaani badala ya kuzuia watu wana mawazo mazuri. Angalia juzi mkutano tu uliotaka kufanyika stendi ya zamani, kwa dakika 10 watu wamejaa zaidi ya 2000. Manake hawa watu wana hasira. Sasa usipuuzie hawa. Mimi nilikuwa nadhani ndugu zangu wa Tanzania tuanze kuamka.
Ukipata nafasi labda ya kuonana na Mheshimiwa Rais kuhusiana na swala la machinga, ungepeleka hoja gani?
Mimi ningekutana na rais. Rais wetu Samia ni moja kati ya viongozi ambao anaonyesha mwelekeo mzuri sana kwa nchi ya Tanzania. Ameanza kufungua fursa nyingi sana. Private sector iweze kufanya kazi vizuri. Mashirika ya umma yafanye kazi vizuri. Nimeona rais wetu anaanza kukaribisha makampuni makubwa yawekeze katika nchi hii. Na sisi kama watu wa Njombe pia tupate hata makampuni mawili matatu, vijana wetu hata 1000 tu wapate ajira mahali fulani. Tujenge kampuni kubwa la zana za kilimo Njombe. Tujenge miundombinu, vitu ambavyo vitasababisha vijana wetu wapate ajira badala ya kuhangaika kama wakimbizi katika nchi hii, kuzungushwa na mgambo. Mimi narudia, kwa mgambo kukimbiza Watanzania hawa ni dhambi kubwa. Na anayewatuma wakimbize watu mgambo wafanye kumwaga nyama za watu hawezi kwenda mbinguni. Haiwezekani. Nchi hii ni huru. Mwaka huu tunasherehekea uhuru wa miaka 60 katika Tanzania, katika taifa. Watanzania wanatakiwa wanapofikia tarehe 9 mwezi wa 9 wawe wanatembea vifua mbele bila usumbufu. Nchi iwe na amani, nchi kelele isiwepo. Sasa mnafika miaka 60 bado mnatumia mgambo. Biashara gani hiyo? Hivi hatuwezi kujifunza? Kwa hiyo mimi kama mwanasiasa, mimi ni mwalimu bwana. Kama mwanasiasa siamini katika matumizi ya nguvu. Mwaka jana tumefanya siasa nzuri sana. Tumewaambia watu mkituchagua tutakuwa watu bora kuliko mtu yeyote yule. Watu watatupenda tukapata makura maelfu. Leo tunaanza kuwageuka wenzetu. Tunaanza kuwaona ni watu wa kuwachezea tu. Hawa Watanzania kumbukumbu zao zimekaa vizuri sana. Hawatasahau.
Mwisho, labda pengine nafasi ya wanasiasa kwenye hili la machinga hususan kwa kilichotokea Njombe ni ipi?
Mimi nilikuwa nadhani ushirikishwaji wa wanasiasa kwa mfano katika maamuzi magumu katika maeneo kama ya Njombe mji ni muhimu sana. Njombe mji kwa mfano ina wafanya maamuzi wachache kuliko wanaozunguka. Ndio nature ya Njombe mji Kata ni nyingi sana. Kuna kata Njombe mji na kata 13. Lakini kata inayotawala hapa Njombe ni moja. Kata zinazotoka nje ya Njombe za vijijini ni kata 10, 12. Sasa hii kata moja ya Njombe, ili mambo yaweze kuamuliwa na vikao vya maamuzi, wanaotoa maoni ni wa kutoka kata za pembeni, kutoka Kifanya huko, kutoka Iungilo, kutoka huko Luponde, kutoka Makowo, kutoka Matola. Kwa hiyo wana influence kubwa na maamuzi ya mji wa Njombe wakati wao wanatoka vijijini. Sasa dawa hapa Njombe, ebu kwa kuwa watu ni wengi, 30,000 ni wengi, tugawe kata. Gawa kata nyingi ili madiwani watakao kuwa wanaongoza wananchi hapa wawe na sauti katika mji wao. Wakiamuliwa na mtu wa kijijini hajua machungu anayopata hapa. Leo hii diwani wa Njombe hapa, kwa maamuzi yanayofanyika haya ya kutumia mgambo haya, kama atakuja mwaka 2025 kugombea ubunge au diwani hapa, habari yake sio ya dunia hii. Ana majibu mengi, maswali mengi ya kujibu dhidi ya hawa vijana ambao tunasema machinga hawana thamani katika miji.
Shukrani sana mheshimiwa.
Asante sana.
Mtazamaji, tumefika tamati ya matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa studioni kwetu, na hii leo tulikuwa na mgeni wetu ambaye ni Alatanga Lutondwe Nyagawa, mtaalamu au mchambuzi wa masuala ya uchumi na siasa, lakini pia ni kiongozi wa CCM. Asante sana kutufuatilia, na tulikuwa live hapa Njombe TV kwa ushirikiano mkubwa na Taarifa Afrika. Asante kwa kutufuatilia, karibu tena wakati mwingine.